Dozen Selection.
Yo, Dozen Selection tuko hapa right here na moja kati ya manguli wa mziki wa Bongo Flava anafahamika kama Q Chief Chila Savimbi baby. Mzee baba ni aje?
Safi, mambo vipi?
Bana, mambo ni poa sana. Mimi nimefurahi sana kukuona leo.
Me too.
Tunakutana mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa sehemu moja hivi tukapiga story, tukazungumza vitu vingi sana. Kuna mambo fulani hivi tukabonga, lakini leo tumekutana, najua pia tutapiga story zaidi kwa sababu kuna michongo mingi sana hii wiki.
Ya, tuzungumze ni mwezi fulani amazing na wita Sweet May kwa sababu there's a lot of activities. Watu wengi wamezaliwa May, kwa hiyo kuna watu wengi sana wamezaliwa mwezi huu wa May. Leo nimeona mzee wangu Mwinyi, baba yangu, rais wangu wa awamu ya pili, naye amezaliwa mwezi huu na pongeza. Lakini mimi mwenyewe nazaliwa mwezi huu, mwanangu wa kike anazaliwa mwezi huu, rafiki yangu Adamu Mchomvu anazaliwa mwezi huu. Kuna watu wengi wanazaliwa mwezi huu, kuna marafiki zangu nimewapoteza mwezi huu ambao ni lazima pia niwakumbuke ghafla tu. Yeah.
Kwenye kuzungumzia ukubwa wa mwezi huu hapa, umezungumza matukio mengi sana ya kupoteza watu, lakini pia watu kuzaliwa. Hapo hapo kazungumzia kwamba una share birthday na mtoto wako ndani ya mwezi mmoja, lakini katika hilo pia ukatuambia kwamba hujawahi kufanya birthday mzee wangu.
Unajua sijawahi kufanya birthday kwa sababu ya mazingira, muda, situations ambazo kwa zinaenda. Birthday inahitaji maandalizi, muda, nafasi, kualika watu, financial kidogo. Lakini I was wondering why am I doing? Why do I have to? Why do I have to do it? Kuna kitu gani ambacho kinafanya mimi? Nikagundua mwisho wa siku it's an ordinary thing just like any other thing. Unapoongeza namba, unaongeza maadui, unaongeza na upendo. Kwa hiyo nikasema birthday hii iwe tofauti kidogo kwa sababu inaanguka tarehe 18 na ni Wednesday. Mimi nisogeze mpaka tarehe 20 kwa sababu tarehe 18 ni Wednesday, watu hawezi kutoka asubuhi kazini. Lakini tukisogeza Ijumaa inakuwa Friday. Friday inakuwa easy kwa sababu wadau wangu, marafiki, ndugu, jamaa, wasanii wenzangu, media ambazo kwa namna moja ama nyingine ndo zimemlea na kumkuza Q Chief zitakuwa hapa. Unaelewa eh? Kwa hiyo nawakaribisha sana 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 wadau kuanzia ngazi za juu, EFM, Dozen Selection. Karibuni sana siku ya tarehe 20, itakuwa siku ya Ijumaa May. It's going down. It's my birthday. Lakini pia nitakuwa na premiere video yangu mpya kwa mara ya kwanza kabisa right here at Upepo Garden, and this is the location. Usalama wa vyombo vyako za usafiri, usalama wa mali zako, pochi, simu, pesa, 100% guarantee. Uko beach campus, uko sehemu ambayo wanakuja different type of people.
Anyway, umezungumzia ukubwa wa tarehe 20 ambayo utakuwa umefanya birthday yako, lakini pia utaalika watu wengi sana. Kwa namna ambavyo tunamfahamu Chila anapokuwa kwenye stage, kitu gani ambacho mtu anakuangalia sasa hivi kupitia Dozen Selection unatakiwa umwambie kwamba hatakiwi kukosa?
Kuna kipindi unashindwa kujielezea, lakini sikupata nafasi kubwa au muda wa kutosha kwenye show ya Zuchu. Kwa wale ambao walibahatika kuona, walikuwa na picha halisi au watakuwa na picha halisi ya nini kitatokea tarehe 20.
Tumeona sio utaratibu wa watu wengi kuweza kufanya vitu kama hivi kwenye siku zao za kuzaliwa, lakini tumeona kwako wewe umekuwa umeamua kufanya hivi kwa sababu haukuwahi pia kusherehekea. By the way, turudi kwenye namna ambavyo hapa katikati maisha yalivyokuwa kabla kuelekea kwenye tukio letu. Kuna vitu ambavyo nimekuja kugundua kumbe naongea na chief hapa, naongea na mtu mzito sana. Sheriff, unawezaje kuconnect haya mambo ya maisha yako binafsi same time unatakiwa ufanye muziki? By the way, tunafahamu umefanya muziki kwa muda mrefu na hiyo imekuwa ni kitu chako. Hiki kitu ambacho kimeingia kipya sasa hivi cha usheriff, wanasema chief ndani yake, tunauwekaje kwenye engo ipi?
Hii ni kitu cha kurithi.
Chifu mimi nimerithi kwa mababu zangu na karama nimerithi kwa mababu zangu iko kule, na kama nilivyosema huwa nasaidia watu kwa sababu maono mengine hayaji mpaka upitie hatua za maisha uandaliwe. So my life has been a process, a process of making. I've always waited for the right moment, for the right time. Na siku ambayo niliapishwa kuwa chief na kupewa mamlaka ya tiba na mamlaka mengine, nilikuwa nimepotea mjini kwa muda sana na sijui nilifikishwaje huko, lakini niliporudi niliambiwa nianze kazi, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Nikajua kabisa ni mtoto wa Kiislamu na nitasubiri mwezi upite. Hii haiingiliani chochote na kazi yangu. Haya ni mamlaka tu ambayo nimepewa kwa sababu ya kusaidia madhalili ambao wako pale. Kuna hadithi ndefu na vitu vingi ambavyo sihitaji kuvibainisha kwa sababu tunahitaji tukae pamoja. Kwa sababu ukija wewe, akija mwingine, akija mwingine, sina hiyo energy ya kuongea. The main content is the show. Kwa hiyo there is nothing in relationship ya kazi yangu na hii kwamba labda kuna tatizo na nini, no. I have time for my other job and I have time for my music. Sina mipaka hii kazi. Sitokuwa peke yangu.
Unatutisha.
Sitokuwa peke yangu, itakuwa ni usiku wa furaha sana. Itakuwa ni tukio adhimu, tukio la kipekee kabisa. Unanielewa eh? Unapokuwa chief unapewa mamlaka na utawala na uongozi wa kutawala na kuongoza wengine. Hatua unazopita ni zi process za kukuweka katika mazingira sahihi kabisa. Kwa hiyo tuachane na hii topic, turudi kwenye misingi sasa. Tarehe 20 Mei, siku ya Ijumaa. It's gonna be hot in here. Check some locations kidogo, unasikia sound lenyewe la nyuma watu. Mama yangu.
Bwana, tarehe 20 tunaambiwa hapa Chilla anakuja kufanya balaa hapa Upepo Beach Garden, au sio bana? Moja kati ya kitu kikubwa zaidi kihistoria katika upande wa burudani, Chilla anaenda kuonesha hiyo kwa Watanzania. So cha kufanya utapata maelekezo ya kutosha zaidi kama kupita kwenye peji ya Chilla.
Ni muda wa kutulia. Yani brother, ni muda wa ku relax.
Yeah.
Ni sweet May, ni muda wa ku relax, muda wa kusahau zile environment na zile hatua ambazo tumepita. Yani hiyo siku ni siku ya furaha kuliko siku yoyote kwenye maisha yangu. Ni siku ya furaha kwa watu wote ambao wanakuja kwa sababu hatuja plan kuwaboa. These activities are well programmed. They are programmized. Vitu vimepangwa, mbuga tunasemaje? Vitu vimeandaliwa katika mikakati ambayo iko madhubuti, imenyooka vitu, yes. Umeona bwana. Kwa hiyo tunaomba tudua, tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanye wepesi. Sisi ni binadamu, yeye ndiyo kabla na baada na ziada. Kwa haya machache niwakaribishe tarehe 20. I love you, tuko Upepo Garden, tuko live.
Bwana Chilla huyu hapo amemaliza huo mchongo, au sio bana, kupitia Dozen Selection. Na mimi nipo eneo hili hapa la Upepo Beach Garden kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinaendelea, maandalizi by the way kuelekea tarehe 20 ya mwezi huu hapa Mei. Unafahamu fika kabisa mwezi Mei una historia kubwa sana kwa Q Chilla kuzaliwa mwezi huu hapa, lakini pia ameshare birthday na mtoto wake wa kike, lakini pia kubwa zaidi anasema amepoteza watu wengi pia ndani ya mwezi huu Mei. Kwa hiyo mimi nikukaribisha pia kupitia Dozen Selection kwa ambao unaangalia right now. Mimi naitwa Daboy, unaweza ukanicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Utakuwa umetisha kinoma noma. Shout out kwa SSB, kampuni kubwa. Dozen Selection.